Kwaresma ni kipindi cha mwaka katika liturujia ya kanisa ambayo inakuwa na siku 40 ya kufunga, ya kusali na kufanya matendo ya huruma. Lakini huku kufunga na kusali na kufanya matendo ya huruma yalianza lini katika kanisa Katoliki na kuadhimishwa, na chimbuko lake kabisa ni nini? Ni dhahiri kwamba chimbuko lake ni maandiko matakatifu. Na maandiko matakatifu kwa maana ya kwamba kufunga, kusali na kusaidia wenye uhitaji au kufanya matendo ya huruma ni matendo ambayo wazee wetu wa imani waliyafanya. Kwanza tunaanza na safari ya wana wa Israeli kwenda kwenye nchi ya ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alimwahidi baba yetu wa imani Abrahamu ili aweze kufika katika nchi ambayo aliahidiwa. Nasema baba yetu wa imani Abrahamu kwa maana sisi ni wana wa Abrahamu na sisi ni wana wa imani. Kumbe basi katika safari yao wana wa Israeli walifanikiwa kusafiri siku 40, miaka 40, usiku na mchana, ambao uliwasaidia wao kutembea na kufika kwenye hiyo nchi ya ahadi. Lakini kabla hawajafika, tunajua historia ya Nabii Musa. Musa aliyeitwa na Mwenyezi Mungu kuwatoa wana wa Israeli na hatimaye ndio aliyefanikisha kuanzisha hiyo safari ya kwenda kwenye nchi ya ahadi ambayo iliwafanya wao watembee miaka 40 mpaka walikofikia katika nchi hiyo. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 24 unaona Musa anaenda mlimani kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu ambaye alimpa agano, yaani amri 10. Lakini kabla hakupewa hizo amri 10, Musa alienda mlimani akafunga siku 40 mchana na usiku. Aliposhuka sasa ndio akaja na sanduku la agano ambalo Mwenyezi Mungu alilifanya huko mlima Sinai kwa ajili ya wana wa Israeli. Lakini pia tumesoma katika Injili ya Mathayo, hasa Injili pacha, kwa maana kwamba Injili ya Mathayo, Injili ya Luka na Injili ya Marko, tunapata kuelewa kwamba Yesu baada ya kubatizwa kwake aliongozwa na Roho akaenda nyikani. Kumbe kule alienda kufunga, na alifunga siku 40 mchana na usiku ili ajitayarishe kwa ajili ya safari yake ya kuinjilisha au utume wake ambao Mwenyezi Mungu alimpangia. Baada ya kuja hapa duniani ndipo alipoanza maisha yake ya uwazi. Hakuwa tena katika mji mdogo wa Nazareti, lakini alitoka. Sasa alitoka baada ya kujipatia tunaita mtaji wa kiroho ambao tayari sasa ana nguvu ya kwenda kuinjilisha na kwenda kuwafundisha watu habari njema ya wokovu ambayo alikuja. Kumbe basi neno Kwaresma kwa lugha ya Kimombo tunaita Lent, na neno Lent ambayo kwa Kiswahili alafu kwa Kilatini tunaita Quadragesima, kwa maana ya kwamba siku 40, yani 40, siku 40 ambayo ni siku ya kufunga, kusali na kufanya matendo ya huruma. Kwa wenzetu ambao neno hili limeanza huko kwao, wanasema kwamba ni neno linalomaanisha kurefusha. Kumbe kuna majira fulani ya mwaka ambayo ni ndefu, ndiyo maana inawapa ile nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya kupokea majira yale. Sasa katika tamaduni za Kikristo, siku hizo au maandalizi hayo ambayo ni ndefu kidogo yakawa yamepewa hilo jina la Lent kwa Kiingereza, ambayo asili yake hasa ni lugha ya Kijerumani ambayo inamaanisha kurefusha na kujiandaa na majira ambayo ni ndefu kwa kiasi chake. Ndio maana katika liturujia ya kanisa tuna Majilio, tuna Noeli, tuna Kwaresma, tuna Pasaka, alafu tuna kipindi cha kawaida cha mwaka. Lakini kipindi cha Kwaresma ndio kipindi ambacho ni ndefu, ni karibu wiki 6 na nusu.
Sasa ni kipindi kirefu, ni kirefu kwa sababu ya uhitaji ule au umakini ule ambao kanisa umeweka katika kulitimiza ili watu waweze kupata nafasi ya kusali, nafasi ya kufunga na nafasi ya kufanya matendo ya huruma kwa lengo la kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Sasa kama kipindi hiki cha Kwaresma au Kwaresma imeanza toka enzi ya Musa, alafu kipindi cha Bwana wetu Yesu Kristo kuashiria safari ya kiroho ambayo wana wa Israeli walipitia, na kwa Bwana wetu Yesu Kristo yeye ambaye alifunga siku 40 kwa maana ya usiku na mchana kwa lengo la kwenda kufanya utume wake. Maadhimisho haya kimsingi yameanza huko karne ya 4. Karne ya 4 tuna maana kwamba ukisoma mtaguso wa Nisea ambao ulifanyika mwaka 325, kumradhi msikilizaji, mwaka 325 mtaguso wa Nisea ndio ulioidhinisha sasa Kwaresma kipindi hiki kitumike ili Wakristo waweze kupata ile nafasi ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ya kutambua kwamba wao wanamtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Ndio maana kanisa likaanza kutekeleza hilo, na kama tulivyosema kwamba ni kipindi cha kufunga, ni kipindi cha kusali, ni kipindi cha kufanya matendo ya huruma. Basi kanisa katika matayarisho yake ya kujiandaa, kwa sababu hakuna aliyekuwa anajua ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo ni lini, basi maandalizi hayo kanisa la mwanzo likalichukulia kwa umakini na likaendelea kulitekeleza ili kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Basi ijulikane kwamba na ieleweke kwamba kipindi cha Kwaresma ni desturi ambayo ilianza karne ya 4 na ilidhihirishwa na kuthibitishwa na mtaguso wa Nisea uliofanyika mwaka 325 ili kumfuasa na kuyaenzi yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha. Tunaposoma kwa mfano Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 14, tunaona baada ya ubatizo wake Yesu aliongozwa na Roho nyikani akafunga siku 40 mchana na usiku ili kujitayarisha kwa kazi yake ya uinjilishaji, kutuonyesha na kutushirikisha upendo wa Mungu, huruma ya Mungu na msamaha wa Mungu, na kututangazia kuwa ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Basi kama tulivyoambiwa siku ya Jumatano ya Majivu, tubu na kuiamini Injili, au tubuni na kuiamini Injili, au wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Ndugu yangu, kumbe basi tuko kwenye kipindi hichi cha kurarua mioyo yetu na si mavazi yetu, ili kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.